Wanahofia kwamba sehemu kubwa ya vitu hivyo vitakuwa vimeteketea kwa moto na
Aje amechoka kabisa.
vimeteketea kwa moto na taarifa rasmi zitatolewa.
Inafika kule. Hiyo sawa.
Na hivyo ni baadhi ya vitendea kazi ambavyo vilikuwa in short supply ama vilikuwa kwa uchache na vimeweza kuzima moto na uokozi wanaendelea kufanya majadiliano mbalimbali, lakini pia wengine wakiendelea kupanda juu ya jengo hili. Na kati ya yale ambayo pia yameendelea kuzungumzwa hapa na kiongozi wa soko hili la Kariakoo ni kuhusiana na ombi lao kwa shirika la umeme Tanzania kwa maana ya TANESCO, na hii ni kutokana na kile ambacho amekieleza yeye kwamba majanga haya ya moto yamekuwa na kawaida ya kujirudia ama kujirejea mara kwa mara katika eneo hili la Kariakoo, na ni miongoni mwa changamoto ambazo zimejirudia mara kadha wa kadha, na hii imemfanya kuwasilisha ombi hilo kwa mamlaka ama shirika hilo la umeme kwa maana ya TANESCO kufanya pia mapitio ya miundombinu ya maeneo haya ya Kariakoo kwa maana ya miundombinu ya umeme. Na jitihada mbalimbali kama ambavyo nimekuambia zimeendelea kuchukuliwa katika kuhakikisha moto huu unazimwa, na kama ambavyo unaweza ukaona kwa kiasi kikubwa jitihada hizo zimeweza kuzaa matunda na kwa kiasi kikubwa moto huo umefanikiwa kuzimwa. Jingine la zimamoto na uokozi ambao wamefika hapa katika kuhakikisha wana na shughuli nyingine ziweze kuendelea kama ambavyo imekuwa ni kawaida. Na nikukumbushe tu kama unaungana nasi sasa, huu ni mtaa wa Narung'ombe, Kariakoo, Dar es Salaam, ambapo jioni ya leo kwa masikitiko makubwa kumetokea janga la moto ambalo umeshika kwenye miongoni mwa majengo ambayo yapo katika mtaa huu wa Narung'ombe, ambalo jengo hilo kwa maelezo ya awali limekuwa likitumika kwa shughuli za biashara, lakini pia sana sana kwa shughuli za store, kwa maana kama ghala hivi la kuhifadhia bidhaa mbalimbali ambazo zinafanyiwa mauzo hapa Kariakoo. Taarifa rasmi bila shaka itatolewa, lakini hiyo ilikuwa ni taarifa ya awali kutoka kwa jeshi la zimamoto na uokozi. Kama ambavyo nilikuahidi, tutapata nafasi hapa ya kuzungumza na mashuhuda mbalimbali ambao wameshuhudia tukio hili tangu awali, lakini pia viongozi wa jeshi la zimamoto na uokozi, bila kuwasahau mashuhuda mbalimbali wa wananchi ambao wamekuwepo tangu mwanzo kabisa wa tukio hili la kuzima moto huu mpaka hatua ya sasa. Jengo hili lina floor karibuni 9 hivi kwa haraka haraka, Eneo ambalo moto huu unaonekana kufuka ni kwenye floor ya 6 kwa kiasi kikubwa, ndio ambapo athari inaonekana kuwa kubwa zaidi katika floor hiyo ya 6. Katika floor ya 5 na ya 6 ndo kunaonekana kuwa na athari kubwa zaidi. Lakini kama ambavyo unaweza ukaona baadhi ya polisi na wanajeshi wa zimamoto wakiwa wanapanda kuelekea juu ya jengo hilo. Lakini ipo crane ambayo inaendelea kurusha maji kupitia mpira maalum kabisa kuelekea ndani ya jengo hilo. Hii ni katika kuhakikisha wanazima moto huu na shughuli nyingine za uzalishaji mali kuendelea kama ilivyo kawaida. Na mpaka sasa bado hatujapata kufahamu kwa uhalisia wake ni hasara kiasi gani labda inaweza ikawa imetokea kutokana na kutokea kwa moto huu, lakini pia je, kama kuna madhara yoyote ambayo yametokea kwa raia, kwa maana ya wakazi, lakini pia hata wafanyabiashara ambao na wenyewe wanalitumia jengo hili. Taarifa hizo zote bila shaka tutazipata kutoka kwa mamlaka, kwa maana ya jeshi la zimamoto na uokozi, na bila shaka baada ya kufahamu mpaka sasa kwa kiasi kikubwa umedhibitiwa kwa maana ya kuto kusambaa kuelekea kwenye majengo mengine, lakini katika kuhakikisha pia hausambai kushuka chini ama kwenda juu zaidi ya pale ambapo athari inaonekana kwa kiasi kikubwa kwa sasa. Bila shaka tutapata nafasi ya kuzungumza na mashuhuda kadhaa wa kadhaa ambao wamefika hapa na baadaye kuzungumza pia na mamlaka husika katika kueleza nini hasa kimetokea, ni athari kiasi gani zimesababishwa na moto huu, lakini je, athari hiyo imegusa watu moja kwa moja kwa maana ya kudhuru mtu, lakini pia maendeleo na vitu vingine. Hivyo vyote tutavipata kutoka kwa mamlaka husika. Lakini kama ambavyo nimekwambia, mpaka sasa hivi moshi ni mkubwa hapa Kariakoo, moshi ni mzito, lakini juhudi mbalimbali za jeshi la zimamoto na uokozi
Waende watoe gari.
inaendelea.
Wanatoa gari, wanatoa gari inaenda ipi? Hii hapa, hii hapa. Hii hapa.
Na
Imeisha.